Asante, asante. Karibu kwenye kipindi cha Ndoto Kubwa. Naitwa Edgar Lushaju, nasoma chuo cha ardhi mwaka wa 5 A.
Darasa.
Darasa bado kidogo. Bado najifunza. Sasa leo kwa mara ya pili, sababu siku zote jamani niingilia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni
Brothers. Sina nafasi ya kupa shavu la wewe ya kuendelea kumtangaza au kumtaja rais.
mbona
Naomba kaushe.
kausha samaki samaki mwanangu.
Anyways, mambo vipi? Karibu sana katika Ndoto Kubwa mpya kabisa baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 mwaka 2015. Basi tunakukaribisha sana kwa sababu Tanzania ina rais mpya, Tanzania ina wabunge wapya, Tanzania ina madiwani wapya na Tanzania ina
Watu wapya.
Watu wapya.
Jina langu naitwa Lydia Charles, niko pamoja na
Tamsamee kidogo.
Naitwa Nixon George aka Kali.
Tamsamee kidogo.
Naitwa Najma Matengo aka Naj.
basi kwa pamoja tuna furaha sana kwa sababu tuna viongozi wapya wa nchi yetu na tumeamua kuwashangilia na kuonyesha jinsi gani we are so excited.
To have new leadership.
Yeah.
Samani, so excited kwa lugha yetu nini tena? Hapo sasa eh? Basi, potezea.
Kwa hiyo kwa sababu tunaamua kuwashangilia viongozi wapya, tuna performance kutoka kwa wacheza ngoma za asili wanafahamika kama Nimujo, kwa Kiswahili unaweza kuita mwenzio.
Ah.
Karibuni sana.
Washikaji ngaeka.
Woo.
Washikaji ngaeka. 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 Kokona we, kokona we, washikaji ngaeka we, kokona we, kokona we, kokona we, washikaji ngaeka we, kokona we, kokona we, kokona we, washikaji ngaeka, kokona we, kokona we, kokona we, washikaji ngaeka, kokona, washikaji ngaeka we, washikaji ngaeka, washikaji ngaeka we, washikaji ngaeka we.
Safi sana, safi sana, safi sana, safi sana, safi sana.
Ulikuwa unaweza.
Michongo yako sio kabisa. Mambo gani umevaa viatu vya chini unataka mimi nianze hapa ku
Amechangaga nini? Noma.
Yes. Basi hizo ndo zilikuwa shangwe zetu. Unajua wewe kijana wa Kitanzania popote ulipo kuna namna ambayo mwenyewe yani ulishangilia tu. Hivi ulivyosikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Dr.
Sana.
John Pombe Magufuli, ulifanyaje? Ulishangiliaje yani kwanza?
Niulize mimi.
Chill, your turn is coming. Tuonyeshe.
Siku zote wanapiga push up 200
Kwa hiyo
Aisee, nashukuru.
kwa siku moja.
Nashukuru kwa hilo.
Kwa hiyo nikapiga na 50 zake. Kwa hiyo nikapiga 250. Shamaliza.
umetisha. Naji, ulishangilia vipi ushindi wa kupata rais mpya?
That's what I did.
Oh. Edgar?
Mimi ni mtu mmoja mstaarabu. Kwani nilikuwa tu.
Sasa hiyo sema hiyo ya kibishi yani kwamba vipi barida tu.
Rais nani?
Okay.
Ah, fresh.
Baada ya kufanya uchaguzi mkuu na kupata viongozi katika ngazi ya uraisi, udiwani pamoja na ubunge, swali letu la siku ya leo linasema Tanzania mpya ina maana gani kwako?
Ah, uko nataka nianzie? Bongo mpya ina maana gani kwako?
Bongo?
Eh.
Bongo inaweza kujumuisha Tanzania?
Bongo ni Tanzania, watu wanafeli.
Hivi Lian, Lian,
Sio da yani.
Sio da.
Bongo Dar es Salaam.
Lian, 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 ulifaulu mtihani wako darasa 7?
Bongo ni Tanzania.
Ah, jamani jamani.
Na
Kwa mna
Kwa basi, tuishie hapo.
Kinyamwezi, tusikie Kinyamwezi wanasema, what does the new Tanzania mean to you?
Kweli Kinyamwezi Kinyamwezi tu.
Edgar, kwenu wanasemaje?
Kwetu.
Eh.
Ah, I think kumanya kwa kweli.
Alright. Tunaizungumzia Tanzania mpya ina maana gani kwako? Na leo tuko studio na vijana ambao wanatoka sehemu mbalimbali. Wana mengi ya kuyaongea kuhusiana na Tanzania ambayo wao wanaiota na wako tayari kuizungumzia. Ninaye Irene Mdoe kutoka TYC. Ninaye Agnes Weye kutoka TYC pia.
Mambo Irene.
Ninaye Mujuni Baitan. Ili jina sijui la India hata sielewi.
Mjuni miwani.
Ninaye Seremani Kitenge, lakini pia ninaye Given Edward. Hawa ndo vijana ambao tuko nao leo katika studio na tuende kuzungumzia kinaga ubaga Tanzania mpya ina maana gani kwako, ama una taswira gani juu ya Tanzania?
Yes sir. Mpango mzima kama kawa kama dawa kupitia pale Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunaitwa Uchaguzi2015TZ. Unatulike na kutufollow, lakini pia kupitia www.uchaguzitanzania.co.tz vitu vyote ambavyo vinaendelea ku gang bang humu utaweza kuvisoma, lakini pia utafahamu vitu vingi sana kama
Zuka Nixon. Umekunywa nini kabla ya? Kwa umekunywa maji ya baridi eh?
Mwache.
Msamee blaza.
Eh?
Msamehe.
brother, usinifanye nikakatwa.
Punguza mzuka.
Anaweza kama nikakatwa.
Au ngoma hizi.
Alright. Kwa muda wa takriban miezi 3 tumekuwa tukiwa katika harakati za uchaguzi mkuu kwa ajili ya kutafuta viongozi wa Tanzania katika ngazi ya urais, udiwani pamoja na ubunge. Na hapa nina wasifu wa rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namzungumzia Dr. Pombe John Magufuli.
Wasifu ndo nini?
Wasifu ni kama Kiswahili.
Kweli?
Wasifu ndo Kiswahili.
Aya, ni nini?
Kiingereza ni biography.
Kizungu.
Biography ndo nini?
Kwa Kiswahili. Ah.
Basi kashamuelewa. Endelea mama.
Poa.
Alright, nitaisoma kama ifuatavyo ili tuweze kumfahamu rais wetu kiundani, tujue labda na sisi miaka ijayo tuna nafasi ya kuwa marais yani.
Yani?
Ehe.
Naomba nipate nafasi ya kukokea tempo kidogo. Namaanisha speed ya usomaji. Sorry.
Piga magoti.
Safi sana.
I say rais anahitaji kurekebisha mambo kama haya. Anyways, Dr. John Pombe Magufuli alizaliwa tarehe 29 Oktoba mwaka 1959 wilayani Chato mkoani Kagera.
Okay.
Sasa unafahamika kama mkoa wa Geita.
Okay.
Ana shahada ya uzamili wa kemia kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na nyingine kutoka Chuo Kikuu cha Salford nchini Uingereza.
Okay. Okay.
Mwaka 2006 mpaka mwaka 2009 alichukua shahada ya uzamivu ya kemia kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Okay.
Baada ya hapo alifundisha katika shule ya sekondari ya Sengerema kwenye miaka 80 hivi, kwenye miaka 80 hivi na kisha akajiunga na mafunzo ya JKT.
Okay. Okay.
Kwa hiyo alivyomaliza elimu yake alienda katika jeshi la kujenga taifa. Najua vijana siku hizi mna matatizo ya kukimbia jeshi, lakini
Okay. Okay.
Unasema mna au tuna na wewe ukiwemo.
mimi niko vizuri, jeshi nimeenda.
Pata
Ulienda
Kaenda huyo.
picha.
kupiga selfie au?
Kakomaa.
Unaipataje picha?
Nimeenda kupiga kazi.
Amekomaa, alikuwa hana nywele.
Ulioko nyumbani unapataje picha kumuona mwanadada Lien akiwa ndani ya bonge moja la para?
Alikuwa kipara.
Ehe, kwanza
Siku moja nitakuja na picha zangu. Anyways, bado ninaendelea.
mpiga push up 8 tu kwanza. Kama
Nitapiga, subiri kwanza nimalize wasifu wa rais. Mjue rais vizuri.
sawa kabisa.
Aha, alianza mbio za ubunge mwaka 1995 na kuchaguliwa na wananchi wa Chato na kuwa mbunge wao rasmi.
Okay.
Rais wa awamu ya tatu Mheshimiwa William Benjamin Mkapa alimteua kama naibu waziri wa miundombinu.
Okay.
Mwaka 2000 aligombea tena ubunge na kushinda kwa mara nyingine tena, akateuliwa kuwa waziri wa miundombinu.
Okay. Umemaliza?
Sijamaliza. Kwa hiyo tumetoka katika elimu akaenda kugombea ubunge.
Okay.
Baada ya hapo akaamua kufanyaje?
Kwa naibu waziri.
Akateuliwa na
Yeah.
Una degree?
rais. Nayo
Digrii.
Hajamaliza.
Digrii.
Yes, I know.
Ana nani tatu, kumbuka. Amesoma chuo cha Dar es Salaam, alafu akaenda Uingereza, akarudi tena chuo cha Dar es Salaam.
Umenielewa?
Uzami nini amesema?
Uzamifu.
Uzamivu ya kemia.
Unajua mimi nikisikia
Uzamivu.
Mambo magumu hayo brother.
uzamifu inahisi kama vile mtu alizamia fulani hivi.
Hapa.
Sikia vile.
Alright, tunaendelea. Mwaka 2005 aligombea ubunge kwa awamu ya tatu na kushinda, ambapo Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alimteua kuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, na baadaye akahamia Wizara ya Mifugo na Uvuvi.
Okay.
Mwaka 2010 alichaguliwa kuwa mbunge wa Chato kwa mara ya nne na Rais Kikwete akamteua tena kuwa waziri wa miundombinu na ujenzi. Na sasa Dr. John Pombe Magufuli ni rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nyumba yenu ipo katikati ya barabara? Nyumba iko pembezoni mwa barabara?
Hapana, iko kilomita 3 kutoka barabarani.
Lakini sasa hivi hata ikiwa katikati haina shida, tunajenga flyover.
Okay, sasa nachotaka kwenda tufanye kitu.
Tutafanya tutanue kidogo.
Sasa kama unakaa barabarani uame, jiandae. Yaani ni mwendo wa kusafishwa tu yani hapa.
Sawa. Sawa.
Alright, sasa kwa sababu tuna mengi sana ya kuzungumza juu ya Tanzania mpya, tutaenda kucheza game yetu ile ile inayofahamika kama balloon debate. Nitawapatia karatasi, kisha wataniambia karatasi zao zinasoma nini, alafu mimi nitawauliza maswali kuhusiana na Tanzania mpya.
Yeah.
Wakati nawapatia karatasi hizi, naombeni mnipatie majina ambayo mngependa kutumia kama timu yenu. Hizi ni cheki zenu.
Hivi Nixon, balloon debate kwa Kiswahili ni nini?
Afu Edgar bwana, kwani wewe huna kamusi ya Kiswahili? Maana unatusumbua.
Puto.
Yani balloon ni
Ni nani?
Puto, mdahalo wa puto.
puto, debate ni mdahalo.
Mdahalo wa puto.
Ah, puto mdalo.
Puto mdahalo.
Alright.
Safi.
Mdahalo puto.
Nimependa hiyo.
Upande huu mngependa kutumia jina gani?
Makotikoti.
Makotikoti. Mbona koti umevaa mwenyewe tu?
Ndio.
Na upande huu?
Time, time.
Magufuli.
Magufuli.
Ndio.
Hawa wanatafuta shavu hawa. Hamwezi mkaitiza jina la rais.
Watu wanatafuta ukuu wa wilaya.
Basi itakuwa timu ya ushindi.
Ushindi.
Magufuli timu ya ushindi.
Ushindi.
Msiogope, tayari ni rais.
Hapana, ushindi.
Itakuwa timu ya ushindi.
Ushindi.
Alright. Timu ushindi, timu makotikoti.
Makotikoti.
Alright. Naanza sasa balloon debate rasmi. Nitakuwa na Chief Judge Mr. Kali pamoja na Madam Timekeeper Naj aka Naj.
I cut people.
Na mimi naomba cheo basi.
Wewe utakuwa mlinzi.
Awe mlinzi.
Safi.
Utakuwa unalinda mambo yanaenda salama kabisa.
Safi kabisa. Mimi
Ukitoka hapo unaweza ukawa kuja kuwa waziri wa ulinzi. Kwa hiyo tuanze basi balloon debate.
safi, ndio tunapoanzia huko.
Ila uwe mwaminifu.
Bila wasiwasi.
Uaminifu ndio utakufikisha huko. Labda utakuwa rais na wewe.
Mujuni, karatasi yako inasoma nini?
Inasoma amani.
Amani. Okay, swali lako ni hili.
Lakini hujaniambia muda gani nitatumia.
Timekeeper
Mlinzi yupo, timekeeper yupo.
I'm a timekeeper. Unatakiwa kutumia
atakwambia tu.
Alafu naomba uache kumthreaten mtangazaji.
sekunde 30.
Wewe hapo wewe.
Sawa afande.
Acha wewe.
Sawa afande.
Umetisha. Yaani wewe.
Afande naomba ukae.
Karatasi yako inasoma amani. Swali lako ni hili. Tofauti mbalimbali zimejitokeza kipindi hiki cha uchaguzi. Je, ni namna gani tutaendelea kudumisha amani? Nitarudia. Tofauti mbalimbali zimejitokeza kipindi hiki cha uchaguzi. Je, ni namna gani tutaendeleza kuidumisha amani? Una dakika moja.
Amani tutaweza kuidumisha kwa kuwa sasa hivi Watanzania inabidi tujitambue kwamba nchi kwanza, utaifa kwanza. Tofauti zilizokuwepo katika uchaguzi zilikuwa ni za wakati. Sasa tumekuja katika wakati mpya, tushikamane tuweze kusonga mbele kwa sababu nchi yetu ni ya wetu sote. Haina chama, haina kabila, haina itikadi, haina dini. Kwa hiyo inabidi tudumishe tu amani kwa njia yoyote na kwa thamani yoyote.
Tushikamane, Edgar.
Mimi ni mlinzi, shikamani na matimekeeper tafadhali.
Umeongea ndani ya dakika moja hiyo hiyo. Hiyo ni timu ushindi. Tuje katika timu makoti koti.
Yeah.
Ehe, karatasi yako inasoma nini?
Inasoma vijana. Kama swali gumu naruhusiwa kuomba sabu.
Eh? Sasa mshindi tutapata wapi ukiomba?
Twende mama.
Swali lako ni hili: baada ya uchaguzi huu vijana tunaweza kushiriki vipi kuijenga Tanzania mpya? Nitarudia. Baada ya uchaguzi huu vijana tunaweza kushiriki vipi kuijenga Tanzania mpya? Una dakika moja.
Kwanza asante kwa swali. Sisi kama vijana tuna wajibu kama vijana kujituma, kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu unajua katika kampeni zetu hizi za uchaguzi nini, washua wale walikuwa wanapiga kampeni, shua nisoma mwanangu, Wale washua, unajua kila mmoja anasema yeye anataka mabadiliko, na huyu mwingine anakuambia mimi mabadiliko ya kweli.
Nakuelewa vizuri.
Umeona? Kwa hiyo mabadiliko ya kweli tutayapata sisi vijana kwa kufanya kazi kwa bidii.
1 minute.
Tunapiga kazi. Sawa sawa.
Muda, muda.
Jamani, naomba umheshimu timekeeper. Mimi ni mlinzi.
Thank you, Edgar, for making my job so easy.
Timekeeper, utakuwa na adhabu adhabu kidogo watu.
Adhabu zipo nyingi.
Ah, okay.
Asante sana kwa kutoa shavu. Sehemu ya kwanza naomba nitoe Max Makoti Koti. Wameondoka na mzigo wa max 9, wakati huo ushindi waliondoka na max 10 kama zilivyo.
Yo! All right.
Sijafanya uchakachuzi.
Nitafanya assessment ya hii process.
Tunaenda, msijali, msijali.
Twende.
Tunaenda katika raundi ya pili. Irene, karatasi yako inasoma nini?
Uchaguzi mkuu.
Karatasi yako inasoma uchaguzi mkuu. Swali lako ni hili. Kama kijana umejifunza nini kutoka katika uchaguzi huu? Nitarudia. Kama kijana umejifunza nini kutoka katika uchaguzi huu? Na dakika moja.
Kutokana na uchaguzi huu nimejifunza kwamba kumbe vijana tunaweza kujitokeza katika uchaguzi, kwa sababu nyuma turnout ilikuwa sio kubwa sana kama ilivyo turnout ya kipindi hichi. Kwa hiyo ningependa kupongeza vijana wengi sana waliojitokeza kupiga kura. Tanzania mpya inawezekana.
On time,
On time.
Sasa hivi nashauri tuje tukija hapa tuwe na kamusi ya kumsaidia Edgar. Twende katika raundi ya pili bado upande wa makotikoti. Karatasi yako inasoma nini?
Tanzania mpya.
Tanzania mpya. Swali lako ni hili, Tanzania mpya ina maana gani kwako? Nitarudia, Tanzania mpya ina maana gani kwako?
Tanzania mpya ni Tanzania ambayo mambo mengi yanabadilika, kuanzia mfumo wa elimu mpaka mfumo wa kuishi mpaka jinsi ambavyo tunafikiri. Ndio Tanzania mpya. Tunatoka ambapo tuko sasa hivi, tunatoka katika matatizo tulionayo, namna ambavyo tunafikiri, namna ambavyo tunafanya kazi, tunaenda katika Tanzania mpya ambayo tunafikiri kwa bora zaidi, tunasoma kwa bora zaidi.
Oops.
Okay.
Oops.
Raundi ya pili. Sasa toa kwanza Max.
Nipe mimi. Nipe.
Alafu na wewe timekeeper, naomba niwe.
Kwa nini?
Naomba tusikike kidogo.
Wewe.
What?
Endelea hapo na Nixon.
Nitakuwa kiranja mkuu sasa hivi. Ushindi wameondoka na mzigo wa max 9 huku Makoti Koti wameondoka na mzigo wa max 7.
Sina wasiwasi. Nipo hapa, nipo hapa. Sina wasiwasi. Na supervise.
All right. Tuna raundi ya tatu lakini tuna mtu mmoja huku. Sisi tufanyaje?
You can take me instead.
Tuko ujiheshimu timekeeper.
Najiheshimu.
Tuambie, swali lako linasema nini?
Rais wa Tanzania.
Rais wa Tanzania. Okay, swali lako ni hili. Nini matarajio yako kwa rais huyu mpya? Nitarudia, nini matarajio yako kwa rais huyu mpya?
Matarajio yangu ni kwamba rais mpya atatimiza ahadi zake ambazo alikuwa anaziahidi katika kipindi cha kampeni. Lakini pia kwa sababu alikuwa anasema yeye ni mtu wa kazi tu, natarajia kazi kwa kwenda mbele, tutakimbizwa mchaka mchaka, tutarukishwa kichurachura mpaka kieleweke.
Muda, muda, muda.
Uko ndani ya dakika moja.
Yeah.
Sasa nawapatia hii karatasi, mtasema nyinyi nani ajibu swali. Karatasi yako inasoma nini?
Inasema ahadi.
Ahadi. Swali lako ni hili. Taja ahadi tatu zilizotolewa na rais mteule katika kipindi cha kampeni. Nitarudia. Taja ahadi tatu zilizotolewa na rais mteule katika kipindi cha kampeni. Una dakika moja.
Wakishindwa tutawasaidia.
Tuko fiti. Ya kwanza alisema ataulinda muungano, lakini ya pili alisema kwamba ataandaa mahakama maalum kwa ajili ya kushughulikia watu wanaohujumu nchi. Lakini pia alisema kwamba atasimamia misingi bora katika utendaji wa kazi.
Ungetuambia amesemea wapi, dakika ngapi, saa ngapi?
Swali haijauliza hivyo jamani.
Jamani, jamani, naomba amani ibaki hapa. Naomba tulinde amani kidogo hapa.
Chief Judge, raundi ya tatu na ya mwisho, tutajie mshindi.
Raundi ya tatu na ya mwisho, Makoti aliondoka na mzigo wa max 9. Niko vizuri.
Okay.
Huku ushindi wameondoka na mzigo wa max 10. Ukipiga hesabu fasta fasta, ushindi wameondoka na max 28, wakati Makoti wameondoka na max 26. Piga hesabu vizuri. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ushindi wameshinda.
Sasa sikia, naomba tushangilie ushindi.
Jamani, mimi ndo mlinzi, mimi ndo nilikuwa sikiliza, mimi ndo nilikuwa na supervise.
Hakuna mahakama ya rufaa hapa.
Nimeona kwamba maswali yameenda vizuri, mwenendo umeenda vizuri.
Tunaomba tuwashangilie washindi.
Naomba tuwashangilie washindi.
Yes.
Kama hutaki una adhabu.
Tunaomba
Kwanza nipitie, wewe nipitie.
Facebook wanasemaje?
Yeah. Moja kwa moja kutoka mitandao yetu ya kijamii, Uchaguzi 2015 ndo page yetu Facebook. Swali letu kuu lilikuwa ni Tanzania mpya ina maana gani kwako? Na haya ndio yalikuwa maoni ya watu wengi kutoka Facebook. Makoye James anasema serikali ijayo iongeze mikopo vioni, maana vyuo vinaongezeka, vyuo vinaongeza ada kila mwaka, lakini mkopo ni ule ule wa mwanzo. Tukihitimu tutajiajiri wenyewe. Hayo ni maoni ya Makoye James. Jessica Thomas kutoka Facebook anasema Tanzania mpya inamaanisha kufanya kazi kwa ufanisi na kufikia malengo ikiwemo na kutarajia mabadiliko kutoka kwa rais, cause ameshayaona mapungufu ya waliopita. Richard Peter anasema vijana tukomae kwa nguvu, tukomae kusaidia kizazi cha chini yetu, kwani ndo madereva wa taifa la kesho, wasije kukabidhiwa taifa bovu kama ilivyo kwetu sisi.
Hapo sasa.
Kijana amka uchape kazi. Siku hizi siasa biashara, watu wanawekeza pesa zao. Hayo ni maoni ya Richard.
Kuna sehemu pale sikukuelewa, ulisema makopo chooni au
Richard.
Amesema tuongeze makopo vyooni.
Hapana,
Mikopo.
Mikopo
yani anasema kwamba serikali iongeze mikopo.
Alright.
Yeah.
Sawa mama.
Naj, najua unataka kusoma message nyingi sana kutoka Facebook, lakini kwa sasa nadhani twende katika break fupi, alafu tukirudi tutaendelea na Facebook ya Najma.
Na watu wengi sana, yeah. Na Instagram
Break, kuna chai?
na Twitter.
Tuna juice.
na YouTube.
Kuna soda?
Hamna kitu hapa.
Let's go for a short break.
Hapa hamna wewe.
We'll be right back.
Wewe.